Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ametembelea mtambo wa kuzalisha maji Ruvu Chini kwa lengo la kuangalia ongezeko la kina cha maji kufuatia mvua za vuli zinazoendelea kunyesha, hali iliyopelekea kuimarika kwa huduma na kupelekea kuisha kwa mgao wa maji katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani.
Ninao furaha leo tumefika hapa kukagua chanzo cha maji. Maji yamerejea katika hali ya kawaida na zaidi, na kama mnavyojua kwamba vyanzo vikubwa vya maji ni Ruvu Juu ambao wanachangia lita milioni 196, na hapa tulipo inachangia maji lita milioni 270 na kufanya lita milioni 466. Na sasa tunao maji ya kutosha, na hata hivyo visima 162 vinachangia maji lita milioni 33.9. Kwa hiyo kwa sasa tuna maji ya kutosha katika mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Niwapongeze DAWASA kwa jitihada mbalimbali na hasa kipindi hichi ambacho kilikuwa kigumu sana katika uongozi, lakini nishukuru Mheshimiwa Rais amesimama na sisi kutuelekeza kuhakikisha kwamba tunafanya kila jitihada ya kuhakikisha kwamba wananchi yale maji yanayotakiwa kuwepo wayapate, na sasa tuna maji ya kutosha. Nitamke rasmi kwamba mgao wa maji Dar es Salaam sasa hamna. Mgao wa maji Dar es Salaam sasa hamna, na nielekeze DAWASA tujielekeze kwenye miradi ambayo sasa hasa pembezoni na miradi mikubwa, kwa mfano ya Mabwepande, Wazo, Mivumoni, Tegeta kule Goba na maeneo mengine yote Makongo, kuona kwamba mradi ile sasa ambayo ilikuwa inakosa maji kwa sababu ya ukame sasa wapate maji.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa mara ya kwanza unaandika historia ya kuwa na kiasi cha maji zaidi ya mahitaji yake, ambapo sasa mitambo ya uzalishaji maji inazalisha kiasi cha lita milioni 590 wakati mahitaji ni lita milioni 544.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo uliotoa Kigamboni kwamba ule mradi ukamilike, naomba niseme kwamba mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani sasa hivi una maji zaidi ya mahitaji yake, sababu ukichukua Ruvu chini, Ruvu juu, Wami na Mtoni na visima vinatoa maji lita milioni 520. Ukijumlisha na Kigamboni milioni 70, tunalita milioni 590. Mahitaji ya